Hebu fikiria we mtoto wa kiume, hauna usafiri, umechukua bodaboda mwenyewe, maisha yako ya kawaida sana, umechukua bodaboda, umeshapanga kwenda kumtembelea mpenzi wako, kakwambia njoo nyumbani tena weekend, wazazi wangu wapo. Umefika na bodaboda kwa kujiamini mpaka uwani, umeshuka kwenye bodaboda, umempa buku tatu zake, bodaboda kaondoka. Umeingia ndani, umekaribisha chakula, mama mkwe kaja, unajua mama analetaga juisi mwisho mwisho kabisa. Sasa unaanza tu lile tonge lile, mama anakuja kwa mwanangu, yule mtu wako alikuwa anakuja na VX hapa yuko wapi? Eh? Unaambia mama tuliachana. Kwa nini mwanangu? Uone unapopata tabu sasa hivi. Yule alikuwa mtoto bwana, yule alizaliwa. Anakuja hapa, analeta kreti za soda, kreti za bia, analeta manyama. Mimi nilikuwa na amani mwanangu. Mwanangu ulikosea wapi? Mbona unateseka mwanangu? We mwili wako huo kweli? Sio mwili wako. Baba, tonge lile lishushe taratibu. Mwite bodaboda yako ondoka. Aga. Wabongo sisi watu ajabu sana. Mfano wewe mjomba wako anaitwa Ngomwile kakupigia simu. Jomba, naomba 50,000. We hauna, kiukweli kabisa. Hauna benki, hauna kwenye wallet, hauna hata vikoba. Hiyo hela hauna, yani uko wewe kama wewe. Una utumbo tu hapo. Unashindwa kumwambia mjomba wako kama hela sina. Wewe unachukua simu yako tena unampigia mtu mwingine. Halo, naomba 50,000 nimpe mjomba wangu. We hauna, mwambie mjomba wako wewe hela huna. Mwambie mjomba sijajaliwa sasa hivi. Sasa unavyoniomba mimi tena nikukopeshe wewe hela umpe mjomba wako ili uonekane bora. Sasa ndo nini? Kwa sababu uko mjini. Wewe mjibu mjomba wako, mjomba sina, ili akuelewe. Unavyomkopa mwingine ili iweje sasa? Au mimi unavyonikopa mimi sina mjomba. Au sina ndugu wengine wa kuwasaidia? Ninao. Au wewe mjomba hana watu wa kuwaomba? Yale yale unanunua gari inabaki nje, wewe unaingia ndani na funguo. Umepoza kama mate ya mgonjwa bwana.
Ndugu zangu, maisha yamekuwa ya ajabu. Yaani kila unayemwona kachanganyikiwa, hata wanyama wamechanganyikiwa. Leo kuna sehemu nimepita nimemwona mbuzi. Yaani mbuzi ananiangalia utazani nimesoma naye. Hivi. Fikiria hadi mbuzi tena nitambua mimi.
Ndugu zangu, mimi nimezurura zurura kidogo maeneo mengi sana katika mikoa ya hapa Tanzania. Nimeenda Katavi huko, nimeenda Lindi, Mtwara, sehemu nyingi nyingi. Pia nimetembelea mahospitali mengi sana ya hapa Tanzania, lakini hakuna hata siku moja niliwahi kumwona Rastafari huyu kalazwa kama wagonjwa wengine. Chunguzeni msikute bangi dawa kweli.